Mamlaka katika jimbo la kaskazini la Jigawa nchini Nigeria zimesema mwanaume mmoja wa nchi hiyo amewadanganya watu wa vijiji kadhaa kubomoa misikiti yao kwa kile alichowaambia kuwa NGO yake ya kigeni ingejenga majengo mapya na makubwa. Lakini alitoweka baada ya kukusanya paa, madirisha na milango ambavyo viliondolewa kwenye misikiti hiyo midogo. Mshtukiwa huyo ambaye polisi walimtaja kama Abba Haruna mwenye umri wa miaka 21 anadaiwa kuuza vifaa hivyo. Msemaji wa mahakama katika jimbo la Jigawa, Abasi Rufai Wangara, aliambia BBC kuwa misikiti 14 iliathirika. Hussein Wazam Lisu, mtawa wa kimila katika kijiji kimoja, ambaye pia alizungumza na BBC, alisema mshtukiwa huyo hata alilipa vibarua waliobomoa msikiti wao wa jumuiya. Amesema mtu huyo aliwataka waundaji vitalu vya ujenzi wa eneo hilo kuanza kusambaza vifaa kwenye eneo linalodaiwa kuwa la ujenzi, lakini mtuhumiwa huyo alipoondoka hakurudi tena. Alikamatwa baada ya maofisa wa msikiti katika jamii nyingine aliyotembelea kutilia shaka na kuzusha tahadhari. Ingawa mshtukiwa alishtakiwa kwa mara ya kwanza wiki jana, habari za tukio hilo lisilo la kawaida zimeendelea kusambaa kote.